Alipokata mti, akashika ule mti akanyosha juu ya nini? Ya maji. Alafu shoka ikafanyaje? Kaenda akamwambia okota wewe dogo, okota. Okota, kaokota, kachangamka akasema, asante sana kile. Matendo ya miujiza. Amen, amen, amen. Ukiangalia hata namna wana wa Israeli wanavuka bahari ya Shamu, matendo yao yale yote waliokutana nayo, mara watakula mana, watakula nyama jangwani, wanapata maji wakati hakuna mito. Matendo ya miujiza. Halo, halo, halo. Sasa sitaki kuzungumza kwa habari ya matendo ya miujiza ya Agano la Kale. Nataka nizungumze tu na penyewe machache kati ya mengi. Matendo ya miujiza aliyofanya Yesu akiishi duniani alipokuwa katika mwili. Hayo ameyafanya akiwa anaitwa Neno huko katika Agano la Kale. Aliitwa Neno, mahali kwingine kaitwa moto, kaitwa mwamba, alikuwa na majina mengi. Lakini amekuja duniani, amezaliwa katika mwili, amekuwa kama mimi na wewe akiwa mwanadamu, na sasa anaishi, anatenda matendo ya miujiza katikati ya watu. Wanahistoria wanasema alitenda matendo mengi wakati anaishi, hao ni wanatheolojia. Lakini yaliyopata neema ama walioweza kupita kwenye kanuni zile za uandishi wa neno la Mungu, yaliyoweza kupita ilikuwa matendo 36. 36 kati ya mengi aliyoyatenda. Na hayo matendo 36 ya miujiza nayo yaligawanyika katika makundi makuu mangapi? Matatu. Kundi la kwanza yakiwa ni matendo ambayo yalishughulika na uponyaji, yalikuwa ni matendo ya miujiza yaliyoshughulika na kuponya watu magonjwa yao walioonewa na yule adui. Na haya yalikuwa mengi, aliponya wengi, alifungua walioonewa na yule adui wengi kweli kuliko matendo mengine. Waliopagawa pepo, wenye magonjwa ya malaria, wenye matatizo mbalimbali, wasiona, wasiosikia, wasiotembea, viwete hao wote wakiwa humu. Alishughulika na magonjwa yote ambaye yanashughulika na maisha ya mwanadamu. Halo. Lakini aina ya pili alishughulika juu ya mambo yasiyokuwa ya hali ya kawaida, mambo ya asili, viumbe vya asili. Mfano, anatembea juu ya maji, juu ya bahari anatembea, mtu anakanyaga baharini. Ni jambo la kawaida. Bahari ni moja kati ya viumbe vilivyoumbwa. Alipokuwa anaumba ulimwengu anasema maji na yakae mahala pake, nchi kavu na mahala pake. Ni sawa jamani? Kwa hiyo ni vitu vya asili ambavyo vimekwisha kutengenezwa tayari. Lakini pamoja na hayo anaonesha miujiza, muujiza ama miujiza inayotambulisha uwezo alionao juu ya hivyo viumbe vyote, kwa kuwa yeye ndiye ameviumba na havina amri juu yake. Unaona, mti anatembea, anaenda Yerusalemu, kipindi cha Pasaka, anaelekea kwenye msalabani, ni kwenye ile juma la Pasaka. Akiwa anaenda Yerusalemu akakuta mti mmoja umefanyaje? Umependeza sana. Naye ameona njaa, njaa inayotokana pia na mawazo, anajua ninaenda kufa kifo cha msalaba. Unajua, ukiwa unajua kuna shida mbele yako, hata chakula ukila ushibie. Ukiwa unajua kuna mateso, kuna shida mbele, hata ungetendewa mazuri kiasi gani, kile chakula unachokipenda hakipandi. Tuko pamoja ndugu zangu. Sasa Yesu katika hilo juma anaenda Yerusalemu, hali akijua hatorudi, ndiye amekwenda mpaka anateswa.
Akiwa na wanafunzi wake wanatembea njiani kutoka Bethania pale anaelekea wapi? Yerusalemu. Akakutana na mti mmoja umependeza sana, majani umestawi, unavutia kwa macho, ukiuangalia unavutia. Alipouona na kumbe ana njaa, akashawishika aende kufanya nini? Achume tunda, achume matunda ale. Kaagiza wanafunzi wake, nendeni chumeni matunda hapo tule, maana angalau atujengejenge. Alipouendea ule mti akakuta matawi mengi yameshamiri, majani safi na nini, kuangalia hata ua la tunda hamna. Hakuna tunda hata hii.